Mungu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili tuweze kutafakari neno la Mungu. Leo tujifunze neno la Mungu, tujikumbushe neno la Mungu, ujumbe unaosema kwa nini ibada zimepunguzwa kwa watakatifu? Kwa nini ibada zimepunguzwa kwa watu wa Mungu, hasa hasa wa Pentekoste? Kwa nini ibada zimepunguzwa? Ibada zimepunguzwa. Ukisoma maandiko tunaona kwamba wenzetu walimwabudu Mungu siku zote. Biblia inasema. Sasa ni nani ambaye amepunguza ibada? Nani mwanzilishi? Mimi nauliza swali, nani aliyeanza kupunguza ibada? Wakati maandiko yanasema watakatifu walimwabudu Mungu siku zote. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, ukisoma Matendo ya Mitume pale sura ya 2 mstari wa 46 hadi 47. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 46 hadi 47. Kuna maandiko pale yanasema, tusome tuone yanavyotuongoza maandiko. Biblia inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na wapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa neno la Mungu linasema walidumu, walidumu, walidumu katika fundisho, na anasema siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, ndani ya hekalu. Hawa waliookolewa walidumu katika hekalu, walimwabudu Mungu siku zote walidumu katika hekalu. Na sehemu nyingine nasema walimwabudu Mungu nyumba kwa nyumba, walidumu katika hekalu wakimwabudu Mungu. Sasa hivi makanisa ya Kipentekoste na shangaa kuona ibada zimepunguzwa, wanaabudu Jumatano, wengine hadi Ijumaa mpaka Jumapili, wengine Jumanne mpaka Alhamisi mpaka Jumapili. Sasa siku zingine hizi sijui wanafanyeje, lakini ninachoelewa mimi, Biblia inatuambia kwamba tumwabudu Mungu siku zote. Tena anasema tusikose kukusanyika kama desturi ya watu wengine. Tunatakiwa kumwabudu Mungu siku zote, kwa sababu mambo ya rohoni watu wengi wamedharau, wamekazana na mambo ya mwilini. Siku zote tunakula chakula, lakini ujue kwamba tumeuvaa mwili pamoja na roho. Roho inahitaji kuvaa na kula, kama mwili unavyohitaji kuvaa na kula, na roho vile vile inahitaji kuvaa na kula. Tumevaa vazi la mbinguni, tumevaa vazi la bwana harusi, tunakula chakula cha roho, neno la Mungu. Kwa hiyo lazima tukusanyike siku zote kama wenzetu Matendo ya Mitume. Tunaona kanisa la Matendo ya Mitume lilikuwa na nguvu kwa sababu walimwabudu Mungu siku zote, siku zote. Lazima tujichaji mbele za Bwana, tujichaji mbele za Bwana. Pia Biblia ukisoma kitabu cha Zaburi, hebu tusome kitabu cha Zaburi ile sura ya 27, Zaburi ya 27. Tusome maandiko pale, Zaburi 27 mstari wa 4 na wa 5. Asema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku za mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Daudi ambaye alikuwa ni kipenzi cha Mungu. Daudi alipendwa na Mungu sana, lakini alikuwa anadumu hekaluni. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, ndilo nitakalolitafuta siku zangu za maisha yangu, nikae nyumbani mwa Bwana, nitafakari wema wa Mungu, nitafakari siku zote za maisha. Ukitaka uwe na nguvu za Mungu, lazima ukae nyumbani mwa Bwana, ukae wakati wote kumtafakari Mungu, kumwabudu Mungu kama alivyofanya Daudi, kama alivyofanya. Ndio maana alikuwa na nguvu, alikuwa Mungu anampenda sana. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujifunze hivyo, tujifunze hivyo. Pia kuna watu wengine pia utashangaa watu wengine ambao wanamwabudu Mungu wao, wanafanya dua mara 5 kwa siku, lakini sisi watu wa Mungu ambaye Mungu anatutegemea tunafanya kwa wiki si mara moja, wengine Jumapili hadi Jumapili, wengine Jumanne hadi Alhamisi, wengine Jumatano mpaka Ijumaa. Sasa siku zingine hizi zinaenda kweli, lakini Mungu anataka tumwabudu siku zote, ndivyo tutakavyoweza kuwa na nguvu.
Ndivyo tutakavyokuwa na nguvu tukiwa tunamwabudu Mungu siku zote. Nimesema wengine wanafanya dua mara tano, mara tano kwa siku, mara tano kwa siku, lakini watu wengi wanaona tabu, wanaona kero, wanaona kama ni usumbufu. Ni kwa sababu Yesu inawezekana hajaumbika ndani ya mioyo yetu. Lakini swali langu liko pale pale kwamba ni nani aliyepunguza hizo siku? Ni nani mwanzilishi? Unijibu watakatifu, aliyepunguza ibada. Maana Matendo ya Mitume walimwabudu Mungu siku zote. Mungu alikuwa anaongea na Adamu kutoka kitabu cha Mwanzo kwamba aliongea na Adamu wakati jua la kupunga, Mungu alikuwa anaongea na Adamu, anamtembelea Adamu kwenye bustani ya Edeni. Na pia tunaona Matendo ya Mitume wakina Petro na Yohana saa 9 walipanda hekaluni, walikuwa wanaenda hekaluni kumwabudu Mungu. Sasa nani aliyepunguza siku za kumwabudu Mungu? Aliyesema tuanze kuabudu Jumatano hadi Ijumaa mpaka Jumapili, wakati maandiko yanasema walimwabudu Mungu siku zote? Hilo ndio swali langu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waebrania, ukisoma kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 25. Some kitabu cha Waebrania 10 mstari wa Waebrania. Some Waebrania, watumishi wa Mungu, tujikumbushe maneno ya Mungu. Kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 25. Tuangalie maandiko yanasema nini. Biblia inasema, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Anasema hivyo kwamba wala tusiache kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo Mungu anasema tuonyane wala tusiache kukusanyika. Kuna kusanyiko, lazima tuwe tunakusanyika hata saa moja, hata dakika chache tukusanyike siku kwa siku, tutafakari neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, tufufue ibada, tufufue ibada zile ibada, tufufue ibada za wenzetu walivyokuwa wanafanya. Maana Biblia imeandikwa kwa ajili ya kutukumbusha kuangalia wenzetu walifanya nini, walifanikiwa wapi, walishindwa wapi, ili sisi tuwe na nguvu, tuwe na uwezo wa kufanya yale ambayo Biblia inatuongoza. Tunajifunza hivyo, lazima tuwe na nguvu. Tunataka uamsho, lazima tumwabudu Mungu siku zote, ndipo tutakuwa na nguvu za Mungu. Tunajichaji kila wakati mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukisoma Biblia kitabu cha Danieli ile sura ya 6 nafikiri, Danieli sura ya 6 kuna maandiko pale, sura ya 6 tasoma mstari wa 10, sura ya 6 mstari wa 10 Daniel anasemaje? Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba huyo ni Danieli. Huyo ni Danieli, alikuwa anafanya maombi, anasali kwa siku mara tatu, kwa siku mara tatu. Lakini watu wengi wanahubiri habari za Danieli, tunataka mifano ya Danieli, lakini hatuchukui mifano kama alivyoomba yeye mara tatu. Tunatolea mifano Danieli, lakini hatuombi kama Danieli. Kwa hiyo hapo ni tatizo. Kama tunatolea mifano ya Danieli, tuombe mara tatu kama Danieli alivyoomba, tufanye kama Danieli alivyokuwa anafanya. Lakini tunataka mifano ya Danieli, lakini kutafuta uso wa Bwana hatufanyi kama Danieli. Kwa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo tufufue ibada zetu, tufufue ibada zetu. Wakati huu tunaelewa kwamba shetani anafanya kazi kwa spidi sana, kwa namna usiku na mchana, lakini kanisa limelala. Na ujue kwamba Biblia inasema watu walipolala, watu walipolala, watu walipolala. Ukilala ndipo shetani anapanda magugu. Watu wengi wamepandwa magugu kwa sababu wamelala. Ibada hazifanyiki kama mwanzo. Anasema tusiutupe ujasiri wetu wa kwanza, bali Mungu wa mbinguni Akubariki. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Nakushukuru Mungu wa mbinguni katika uwezo na nguvu zako. Ninakushukuru Mungu kwa matendo makubwa, kwa sababu umetukumbusha kanisa lako tusilale. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Naitwa Mchungaji Jackson Mbilinyi, kanisa la Gospel Assemblies, niko Tanzania. Niko Tanzania, Njombe, Matalawe. Barikiwe na Bwana. Amen.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Hakika namjua aliye mwamba wangu, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Mimi namjua aliye ngome yangu, aliyenifilia msalabani. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.